Tumepaona, lakini sasa mwanze hiyo nyumba ya mapadre, lakini hata hili kanisa mkumaliza na mkasahau jumla hao mwenyekiti hiyo na isha hili kanisa hata humo ndani bado hiyo tu alichosema watu, ile ngazi iko juu, halafu hamja karabati wala kuweka rangi wala ni walipomaliza wengine mmetulia kimya. Tulifika siku fulani tukasema mwekeni hata mic, ile kanisa ni refu kutoka kule mpaka huku. Hiyo mic nimeongea na katekesa iliyopita. Si wapi?
Sasa hilo lishatatuliwa hilo tayari.
Umeshaweka mic tena?
Kwa jina naitwa Brown Thomas Mbifile, mimi ni katibu wa kigango cha Lupembe, ndiye msemaji wa kigango pia pamoja tukiwa pamoja na mwenyekiti. Kwa sasa hivi tunatazamia kuanza maandalizi ya ujenzi wa nyumba ya katekista ambayo kama baadaye Mungu akijalia, basi pengine kadri ya maazimio ya parokia kwamba pengine inaweza kawa ni miongoni mwa nyumba hii, kwamba inaweza kawa ni miongoni pengine mwa kuanzia nafasi ya kukaa padre kama tutateuliwa kwamba wewe iwe ni parokia mapema, lakini kama sipokuwa mapema, basi kwa sasa itakuwa ni nyumba ya katekista. Lakini pia hapo nyuma yetu hapo kuna jengo moja, tuna mawe hapo ambayo tunatumia kuanza kwa nyumba rasmi, basi nyumba ya padre ambayo ndio baadaye tukishakuteuliwa kwa parokia basi itakuwa nyumba ya padre. Pia tuna eneo hapa ambalo linatuzunguka na pia ni eneo la kwetu, na hili ni kanisa pia ambalo ndio tunaendelea kulitumia kwa sasa, lakini mpango ya baadaye ni kwamba tunategemea sana kuendelea kuhamasisha Wakristo wetu kwamba wajitoe kwa hali na mali kwa ajili ya kuendelea kuchangia ujenzi wa nyumba ya katekista. Mpaka sasa hivi tuna tipu kama 8 za mawe kwa ajili ya nyumba ya katekista, kwa nyumba ya padre, lakini pia bado huko polini tuna tipu kama 7 ambazo hazijasogeza, lakini tayari tumeshazilipia, ambazo tayari tunategemea hizo ziwe ni miongoni mwa shughuli ya ujenzi wa nyumba ya padre. Lakini basi mambo mengine tuna Wakristo ambao tunaendelea kusali nao pia, mambo mengine tunaendelea kujituma sana kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa nyumba ya padre.
Mpaka sasa maandalizi tunaweza kusema yamefikia kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi tuseme maandalizi ya ujenzi ya nyumba ya padre ni kama yamefikia kama asilimia 20.
Je, mpo tayari kuwa parokia hata sasa?
Kwa sasa tupo tayari kuwa parokia kwa maana ya jengo ambalo tunalo sasa, kwa maana ya kama tukiboresha hili padre anaweza kaanzia jengo kabla ya kuanza kujenga nyumba rasmi ya padre, lakini kwa sasa tuna nyumba nyingine ambayo inaweza kuwa rasmi kwa ajili ya kuendelea kwa kama parokia.
Uhitaji wa parokia katika kigango cha Lupembe waamini wenyewe ukoje? Uko vipi?
Ni mkubwa sana uhitaji, kwa sababu mazingira tulionayo sasa hivi tunatembea kitambo kirefu kwenda kuifuata parokia. Kwa hiyo Wakristo wana hamu sana kwamba hili jengo hili ni rasmi kwa ajili ya kupata parokia.
Kwa majina naitwa Kaizari Agosti Mbanga, ni katibu kamati ya ujenzi kanda ya Iwafi. Tulikuwa tunaendelea na kazi ya ujenzi wa kanisa ambayo tumeshalikarabati humo ndani, tunamalizia bado viti na vitu vingine vidogo vidogo. Na kwa upande wa nyumba ya padri ambayo tulikuwa tunashughulikia, tumeshakarabati, tunafika ukingoni.
Upo vipi?
Wadau na waumini kwa ujumla kwa kweli wana mwitikio mkubwa sana, kwa sababu yani kila tunavyoandaa ratiba za michango mbalimbali, harambee, watu wanajitolea kwa kasi sana na wana moyo. Wana moyo sana, na walivyolisikia jambo hili kwamba inawezekana kuna mabadiliko ya ujio wa kitu fulani kwenye eneo hili husika, kutoka kwenye nafasi ya makao makuu ya kanda kwenda nafasi nyingine, walipokea kwa shangwe na michango wanatoa kwa wingi, yani michango ya nguvu na michango ya pesa kwa ujumla. Hata wadau wa nje ambao wamezaliwa kijiji hiki, ambao wanaishi nje ya kijiji cha Iwafi au nje ya kigango cha Iwafi, tukishawaambia habari ya ujenzi wa kanisa, kwa vyovyote vile, uwe mchango wa ujenzi wa kanisa, mchango wa nini, nyumba ya padre nini, wapo vizuri, wanachangia vizuri bila kinyongo.
Mimi naitwa Katekista Ferusi Kikango, ni katekista wa kigango cha Iwafi. Kwa mwitikio wa waumini kutoka sasa wanaitikia vizuri. Nilipokuwa nafika tu na mwaka mmoja walikuwa wapo nyuma. Baada ya kukaa na kuendelea kujadili, sasa wameitikia na wanaendelea kwa kasi sana, na wanaposikia kwamba inaweza ikawa parokia baadaye, kila watu wanajitolea na wanaitikia vizuri na kila kitu wanakifanya kwa wakati. Ndio maana hadi sasa Tumeliendelea kanisa ili mpaka linafikia hapa, mpaka nyumba ile hapa tuendelee kuikarabati kwa sababu ya mwitikio na kiongozi wenyewe tunavyoshirikiana nao wanaitikia vizuri. Asante kwa wadau na kwa waumini kwa ujumla, wanaitikia vizuri kwa sababu baada ya kupata habari kama hizi kwamba inawezekana ikawa parokia, watu wamekubali sana, wadau wanatuchangia na watu wanaitikia vizuri, na waumini wangu pia katika kanda nzima wapo tayari kujitoa ili tuweze kuikamilisha.
Hiyo fulani ya kibabu, sio babu ameishi miaka mingi, sio babu anajua.
Osmond Linus Mfugale ni katibu wa kigango cha Igombora, parokia Matembwe.
Asante katibu. Watu wangetamani kufahamu maandalizi mpaka sasa, mwelekeo wa kigango uko vipi?
Mwelekeo wa kigango hadi sasa ni mzuri kabisa. Tumejitahidi kufanya, tuseme tumefikia 90% ya jengo la padre na kanisa asilimia kama 90 tuko katika hali ya ukarabati. Hatujamalizia kuweka marumaru, lakini tuko katika kiwango ambacho waumini wanajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi sehemu zote mbili, nyumba ya padre na kanisani pia vile vile.
Asante. Vipi mwitikio kwa waamini sasa? Uko vipi katika kigango chetu hiki?
Katika kigango chetu mwitikio wa waumini ni mzuri mkubwa. Waumini wanapenda maendeleo ya kanisa, wanapenda maendeleo ya nyumba ya padre, wanapenda maendeleo ya kazi za kanisa pia na maendeleo ya liturujia.
Asante. Vipi kwamba ikitokea hata kesho hiki kigango kikabahatika kuwa parokia, unadhani mapokeo ya waamini yatakuwa vipi kwa unavyoona ukiwa kama katibu na mtekelezaji mkuu?
Kwa kweli waumini wanapenda sana na wanajitahidi na wanajituma kuhakikisha hata kama ingekuwa kesho tuletee padre hapa.
Asante. Kama ungekuwa na jambo lolote au neno lolote la kuambia waamini na watu kwa ujumla?
Ujumbe wangu tu kwa waumini na waumini wenzangu ni kwamba tujitahidi zaidi katika majitoleo, maana majitoleo ni sadaka, na pia vile vile majitoleo ndiyo yanayosababisha sisi kuhakikisha kwamba shughuli za liturujia, shughuli za kanisa na maendeleo mengine yanaenda.
Mimi naitwa Padre Julius Joseph Dendia. Nimeongoza msafara wa kupita sehemu tatu ambazo tunatarajia walau ziwe parokia. Tumeanza na Lupembe, tumeenda Iwafi, tumekuja hapa Igombora. Sehemu zote tumepita, tumekuta wanaendelea na shughuli mbalimbali. Tumeanza Lupembe, wanaendelea na shughuli za kukamilisha nyumba ya katekista na nyumba ya padre, wamesomba mawe. Tumeenda Iwafi, tumeona wamekarabati nyumba ya kufikia padre na wanasomba mawe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya padre kubwa zaidi. Tumefika hapa Igombora, tumeona tayari karibu sehemu kubwa ya nyumba ya padre imeisha. Imebakia vitu vichache ambavyo navyo wanaendelea navyo kuvimalizia, na mwishoni wataendelea tena na mambo machache yaliyobaki, utayarishaji wa vitanda na mambo mengine ya ndani, vifaa vya ndani, na pia wanaahidi kuendelea na ujenzi wa nyumba au jiko kwa ajili ya jiko, na pembezoni mwa jiko kutakuwa na nyumba ya watumishi watakaofanya kazi.
Asante baba. Neno lako sasa la mwisho au wito wako kwa waamini wa hizi sehemu tatu ambazo tumetembelea, lakini pia na sehemu nyingine katika parokia yetu.
Wito wangu ni kwamba sehemu zote ambazo wametajwa kuwa kama parokia wajitahidi kuendelea kuboresha yale ambayo tunawaagiza, na pia basi wategemee kwamba hata kama ni sio kesho au lini parokia inakuja, lakini wajue kwamba parokia inakuja, waendelee kuboresha yale yote maagizo yanayotoka katika parokia mama, parokia Matembwe, na hivi wanapokuja kutembelewa kwa nafasi nyingine tena tuone wana maendeleo na hatua nyingine tena wameshaifanya kwa shughuli hizo tunazoagiza. Asante.
Asante baba, nikutakie shughuli njema na kazi njema.
Asante.